Katika kipindi cha siku 10 zijazo, wanariadha wataanza mashindano ya dunia kule Korea Kusini. Miongoni mwao ni mwanariadha Hellen Obiri ambaye atakuwa Mkenya wa pekee katika mbio ya mita 1500 kufuzu kupitia mfumo wa pili wa muda bora maarufu B-time. Obiri atawakilisha Kenya kwa mbio hizo pamoja na bingwa Olimpiki Nancy Lagat na Viola Kibiwott.
Kuna A standard, lakini bado wanaendelea kunipea tu morale. Nikiwa nao sasa naona at least hata mimi niko somewhere. Enyewe kuna challenge mingi sana.
Obiri alishiriki mbio yake ya kwanza katika mita 1500 mwaka huu baada ya kuhama katika mbio za mita 800 huku akiwa na muda bora wa dakika 4 sekunde 8.56.
Ikifika kwa 800 bado naenda naona kama naenda kumaliza. Sasa itabidi nikae nyuma kwa wale wenye tunakimbia na wao, ndio tukifika kwa 800 sasa bado nijue niko na zingine bado naenda.
Mwanariadha huyu mwenye umri wa miaka 21 na ambaye ni afisa wa kijeshi alishiriki mbio za London Diamond League ili kunoa makali yake zaidi kabla ya mbio za dunia.
So towards the back. Also in there is Janet Jepkosgei of Kenya.
Sasa experience yenye iko huko ni ku speed. Venye naweza nikamaliza 800 na bado nikuwe na speed ama.
Huku timu hii ikijiandaa kusafiri wiki ijayo, maafisa kutoka shirika la riadha duniani wako nchini kufanya uchunguzi wa kimatibabu dhidi ya dawa zilizopigwa marufuku kwa wanariadha hao. Celestine Karoney, KTN Leo Michezo.